Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Na msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kifungua Kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo utaweza kufahamu vitu vingi zaidi, hususan utajifunza mambo ya rohoni na ya mwilini pia, lakini utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine nzuri zaidi katika maisha yako ya kiroho. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, hapa studio ninaye mtu wa Mungu, lakini nikwambie tu siku hii ya leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema tofauti ya miungu na Mungu muumba mbingu na nchi. Tofauti ya miungu na Mungu muumba mbingu na nchi. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Wana wa Mungu popote pale walipo, na wanafunzi wa Yesu, marafiki wa Divine, na wale wengine tu wanaonipenda na wanaopenda kusikiliza mafundisho ya kipindi cha Kifungua Kinywa Pata Ufahamu. Basi ninawabariki kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo. Basi tukaungane pamoja kwa ajili ya kumshukuru Baba yetu ambaye ametustahilisha hata kuweza kusikika, kusikia, kujifunza na hata kuwepo katika uwepo wake. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi, Yesu Kristo, uliyevaa mwili ukaja ukakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu Baba. Na ulipomfunua Baba tukamjua, maana umesema anionaye mimi amemuona Baba. Mimi na Baba tu umoja, nanyi kuweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo wamoja. Baba, ninaomba roho ya umoja ikaambatane pamoja nasi asubuhi ya leo. Roho ya umoja ikaambatane katika mafundisho haya, na wale ambao walikuwa hawajui juu ya fundisho hili, basi Bwana ukawafungue fahamu zao wakajue. Pengine walikuwa wanaabudu miungu wakidhani wanamwabudu Mungu, wengine walikuwa wanadhani wanamwabudu Mungu, kumbe wanaabudu miungu. Baba, ninaomba ukafungue macho yao wapate kuona, na leo macho ya mioyo yao yakatiwe nuru. Na hapo uliposema Bwana nifungue macho yangu nipate kuona, Bwana akikufungua macho yako utapata kuona na hata utamjua Mungu wa kweli baada ya miungu. Ninaomba Mungu jidhihirishe kupitia somo hili na mafundisho haya ambayo nimekuwa nikifundisha kupitia Roho Mtakatifu, maana yale ninayofundisha sio ya kwangu, ni ya kwako, na neno lako wapate kulishika, ili watakapolishika neno lako wao wanafunzi wako, na wakisha kuwa wanafunzi wako wakuone wewe Mungu kwenye maisha yako. Nguvu ya udhihirisho wa baraka za rohoni, baraka za mwilini zikawe dhahiri, ukawaponya na kuwafungua kutoka kwenye vifungo vya adui, kutoka kwenye mashimo walikofichwa, kutoka kwenye magereza walikofungwa, mateka wapate kutangaziwa uhuru wao. Baba, ninaomba Roho wa Bwana akawatie mafuta ya Roho Mtakatifu ili wapate kufunguka. Baba, ninawafungua katika jina la Yesu. Nami pia ninaomba ukanitumie sawasawa na mapenzi yako. Mimi ni mjoli wako, mtumwa asiyekuwa na faida, na wala sihitaji kulipwa chochote, lakini ninakutumaini wewe na kukutegemea ili upate kuwaleta wana wa ufalme katika ufalme wako. Waandike majina yao katika kitabu cha uzima, na majina yao yaliyokuwa yameandikwa kwenye kitabu cha hukumu yafute. Na wale waliokuwa kwenye minyororo wamefungwa, kwenye magereza wamefungwa, kwenye mashimo wamefichwa, wakafanyika kuwa mateka wa adui, leo tunawakomboa katika jina la Yesu. Ninaliweka anga la Tanzania na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na vyombo vya dola. Bwana, ninawaweka chini ya mamlaka yako, uwaongoze na uwatawale kama upendavyo wewe. Roho za dini na madhehebu yaliyowashikilia wasijue wanachokiabudu, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wana wa Mungu, leo tunataka tujifunze tofauti kati ya miungu na Mungu muumba mbingu na dunia au muumba mbingu na nchi. Kwa nini kuna tofauti? Ukisikia neno miungu maana yake iko mingi, ukisikia Mungu maana yake yuko Mungu. Na nitaanza kutafsiri juu ya miungu. Watu wengi hawajui miungu ni nini. Yesu anasema ndinyi miungu, na hata Biblia inasema ndinyi miungu. Sisi wanadamu ni miungu. Kila mwanadamu unayemuona chini ya jua ni Mungu au ni miungu, ni miongoni mwa miungu. Sasa utaniuliza miungu ikoje? Nimesema hata wewe ni miungu, ni sehemu ya miungu au miongoni mwa miungu. Kwa nini wanaitwa miungu? Miungu huwa wanaabudiwa au wanaheshimiwa. Miungu huwa inazaa au inaumba. Kuna miungu isiyozaa, lakini kuna miungu inayozaa. Kuna miungu inayotembea, kuna miungu ambayo imekaa. Sanamu, vitu ambavyo vinaabudiwa, kitu chochote ambacho kinatumika kuabudu au kuheshimishwa ni miungu. Kuna miungu ya wanadamu iliyotengenezwa kwa mikono yao. Kuna miti, yani viumbe unavyoviona viliumbwa na Mungu, watu huvigeuza kuwa Mungu. Mawe makubwa, majabali makubwa, mapango makubwa, miti mikubwa, maji, bahari, anga, jua, nyota na mwezi. Na ndio maana utakuta kuna watu ambao wanaingia kwenye mitandao kuangalia nyota zao, skopioni, sijui farasi, sijui simba, sijui vitu gani. Na kila siku akiamka ni lazima aangalie nyota yake kwenye mitandao. Huo ni unajimu, au kwenye magazeti. Na kuna watu ambao wana siku ya kuzaliwa. Hata mimi niliwahi kuwa navitumikia hivyo, ninajua mwezi wa ngapi, kuna mnyama gani, basi ninaangalia tarehe yangu ya kuzaliwa na bahati. Kipindi kile cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Mnajimu. Kwa hivyo alikuwa Dar es Salaam pale Kinondoni. Sasa nataka nikuambie, miungu ni vitu vinavyoabudiwa, vinavyoenziwa, vinavyochukuliwa kutumikia kwenye ibada au kutumikishwa kwenye ibada. Ibada yoyote maana yake kuna kuabudu, kuna sifa, kuna kutukuza na kadhalika. Mungu anasema ndinyi ninyi miungu. Wanadamu ni miungu, ndio maana wamechukua nafasi ya Mungu, na Mungu aliwapa nafasi ya kuwa miungu kwa sababu amewapa sehemu ndogo ya kuumba. Ndio maana maneno yetu tunayoyasema huwa yanaumba vitu tunavyovifanya. Kwa mfano, hata kuzaa mtoto ni kuumba tu, ingawa ulifanya tendo lakini likazaa mtoto, kwa sababu ndani ya mawazo yako kulikuwa na tukio ambalo linaenda kutukia, na hatimaye likafanyika kuwa tendo kutoka kwenye wazo, baadaye linakuwa tukio na tendo, alafu linazaa mtoto. Kwa hivyo muumbaji ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia na vitu vyote akaviratibisha, akawapa wanadamu sehemu tu ya uungu ili waweze kutumika na waweze kufanya kwa niaba yake. Maanake huwezi kuitwa miungu kama una sehemu kwenye maisha yako ya kiungu. Kwa hivyo unakuta wanadamu wamegeuza vitu kuwa Mungu ndio inaitwa miungu. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza sorry, nataka niongee kitu kimoja hapa. Anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu Hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate. Hawamuiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mnalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema wapumbavu au mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Na watu wameharibu matendo yao na kuyafanya kuwa chukizo. Badala ya Mungu wanaabudu miungu. Miungu imo ndani hata ya nyumba za ibada. Kwa sababu kwa mfano mimi ningekuwa nasujudiwa naabudiwa kama walivyo watumishi wengi wa Mungu. Mpaka chooni wanalindwa, wanafatwa, wanasindikizwa, kila kitu anafanyiwa, yani yule anageuka kuwa Mungu wa mtu. Tunamuona baba wa imani Ibrahimu. Nianze sasa kueleza kwa kina, tuone jinsi Mungu alivyo na miungu ilivyo ya tofauti. Baadaye tutaingia kwenye Biblia zaidi. Leo kutakuwepo na maandiko mengi zaidi ambayo yanathibitisha tofauti ya miungu na Mungu muumba mbingu na nchi. Tunamwona baba wa imani anaitwa Abrahamu alivyokuwa rafiki wa Mungu. Na Ibrahimu kwa maana nyingine alibadilishwa jina, akapewa jina la Ibrahimu baada ya Abrahamu, baada ya ile ahadi ya kupitia lile agano ambalo Mungu aliliweka na Ibrahimu, akasema utakuwa baba wa mataifa mengi, pamoja na mkeo ataitwa Sara, hataitwa Sarai, ataitwa mama mwenye watoto wengi, na wafalme watoka kwenye viuno vya Ibrahimu na Sara. Na ikawa hivyo. Kwa hiyo tunamuona Ibrahimu anaitwa rafiki wa Mungu kwa sababu kwanza alikuwa na uvumilivu moyoni mwake na alikuwa mtiifu kwa Mungu wake. Ili uweze kumjua Mungu wa kweli ni lazima uweze kuwa na uvumilivu moyoni na pia uweze kuwa na utiifu kwa ajili ya Mungu huyo. Si kuhangaika. Jana nilitafsiri juu ya uzinzi wa kiroho ambao mwanadamu anaufanya pasipo yeye kujua. Anaweza akajizuia asizini na mwanamke na mwanaume, lakini akawa mzinzi wa kiroho, akaenda milimani, akaenda mapangoni, akaenda kwenye miti mikubwa, anazini na roho zidanganyazo, anazini na mapepo, anazini na mapepo na majini na kadhalika. Tunamuona baba wa imani Ibrahimu hakuweza kuondoa moyo wake kwa Mungu. Alikuwa na uvumilivu moyoni na alikuwa mtiifu kwa Mungu, akaitwa rafiki wa Mungu. Wewe pia unaweza ukamjua Mungu na ukapata rehema zake. Mungu akakupa amani, Mungu akakubariki, Mungu akakupa utulivu wa moyo, Mungu akakupa uvumilivu ili uendelee kumuona Mungu kwenye maisha yako. Tofauti na watu wanaohangaika na vibanda maiti, mara huku mara kule, mtu anataabishwa. Mwingine alikuwa na matatizo, lakini anarudi kwa miungu yake, akapona, akafunguliwa, akasema Mungu wa hapa. Na watu wengine walikuwa wanadondoka dondoka kama maembe hapa, wengine walikuwa hawajawahi kuzaa, wanahangaisha na tumbo la uzao kwa sababu miungu waliokuwa naabudu iliwafunga. Maana yake ulijiambatanisha na kitu ambacho hakizai. Kuna vitu vingine ambavyo havizai. Kuna miungu ambayo haisemi, ina macho, ina masikio, ina pua, lakini hainusi, haisemi, haioni. Ina miguu lakini haitembei. Kwa hivyo baada ya kuokoka au baada ya kufunguliwa, wanarudi kwenye miungu ile ile kwa njia ya dini au kwa njia ya dhehebu lake, lakini wanasahau kwamba wanaabudu miungu mahali pale. Majengo mengi ya ibada yamejengwa kwa kuweka mazindiko. Majengo mengi wamechimba misingi, wameweka makondoo kondoo.
Majengo mengi wameweka mambuzi mbuzi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinawekwa. Kwa mfano unapojenga jengo alafu ukachimba msingi, ukazika kitu chini ya ardhi, mahali ambako kama ni nyumba yako au kama ni sanctuary au madhabahu ya kuabudia, lazima pale kuna miungu ambayo watu wanaiabudu bila kujua. Hata kaburi au mifupa ya wafu, lolote lililoko ndani ya nyumba ya ibada na wakasimama kuabudu pale, wanaabudu miungu. Sizungumzia habari ya mizimu, hicho ni kitu kingine na ni somo lingine. Nazungumzia habari ya miungu. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa baba wa imani, akawa rafiki wa Mungu, alikuwa na uvumilivu moyoni na alikuwa mtiifu kwa Mungu. Na wewe pia unaweza ukaipata nafasi hiyo kama utaamua kumjua Mungu ili uweze kupata rehema, amani, baraka au kabarikiwa, na pia Mungu akakupa utulivu moyoni wa kuweza kutambua kwamba niliye naye ni Mungu. Kumjua Mungu kunatakiwa uvumilivu kama nilivyofundisha siku ya Jumapili. Nilizungumzia roho ya uvumilivu na nikazungumza uvumilivu unazaa nini na hasara za kutokuwa na roho ya uvumilivu. Na hapa tunaona kwamba unapomjua Mungu ni lazima uwe mvumilivu wa kweli katika kumwamini. Maana yake katika kumwamini Mungu lazima uvumilie ili uweze kupata ujuzi ambao ni muhimu zaidi katika maisha. Na jana nilifundisha na juzi nikasema wana juhudi nyingi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo tunamjuaje Mungu? Ni lazima tuwe na uvumilivu na tuwe na amani kwa Mungu ili baraka ziambatane na uvumilivu ule tulionao na amani tulionayo na upendo kwa Mungu. Ni ajabu ya namna gani kwamba Mungu hujidhihirisha mwenyewe kwa wale wote wanaomtafuta kwa moyo wao wote. Kwa hiyo ni muhimu sana unapovumilia, hatimaye Mungu huweza kujitokeza. Ndio maana Mungu anajidhihirisha. Neno kujidhihirisha ni kujitokeza kwa mtu au kukuonekania kwako. Ikiwa utageuka ukaiacha njia ya kweli kwa kujitoa kwa Mungu, basi ujue ya kwamba kuna mahali ambako utakwenda kumwabudu. Aidha utaabudu kwa miungu au utaabudu vitu vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana ili uweze kumjua Mungu, sharti uwe na uvumilivu wa moyoni na utulivu kwa kungojea. Roho Mtakatifu hawezi kuishi ndani ya mtu ambaye si mvumilivu na wala sio mtiifu. Hakuna kitakachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Tunapoendelea kumtumaini na kuishi katika ahadi zake, basi tunamfuata Mungu kwa utiifu. Watu wengi wanataka njia za mkato. Tumesikia ushuhuda wa Bupele Daniel hapa. Alitafuta mwenyewe matatizo. Unajua matatizo unayanunua mwenyewe kwa gharama ndogo. Ni sawa sana mtu umpige mtu, unasema nitakupiga, nitakulipa. Baadaye unakamatwa, unapelekwa polisi. Unaingia bure sero au lock up, unatoka kwa gharama. Vitu vingi ambavyo tunaviingia au tunapokwenda kununua miungu, kwa mfano unapoenda kwa mganga, anachokupa ni miungu yake. Badala ya Mungu unapewa miungu, unajazwa mapepo. Na mapepo yanaweza kuwa miungu, si viumbe vinavyoabudiwa. Kuna dini fulani sihitaji, wao wanasema majini ni watumishi wa Mungu, ni marafiki wa wanadamu, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sio kweli, nakataa. Yaani miungu ni kitu chochote ambacho kinakuondoa kwa Mungu na ukaanza kukiabudu au kukitumikia. Na nimesema hivi, Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye hana uvumilivu wala utiifu. Anachokiangalia ni uvumilivu wako katika kumjua Mungu. Ndio maana kuna siku nilifundisha kila jaribu lina mipaka yake. Sasa maana ya majaribu ni kupimwa imani yako kama unampenda Mungu. Na watu wengi hawampendi Mungu. Ndio maana nimesema watu wanapenda njia ya mkato. Kwa mfano, watu wanaponunua ndagu, mtu pengine una kiwanda, unapata labda milioni 1 kila siku au milioni 2 kila siku. Unataka nini zaidi ya hicho unachopewa? Haya, una viwanda, una magari, una majumba ya kupangisha, una nini, bado unataka kumiliki zaidi. Zile fedha ambazo wewe unazikusanya unazigeuza kuwa Mungu wako. Ni miungu ile. Pesa ni miungu. Na ndio maana watu wanaabudu, wanaziheshimu, na wako tayari hata kuua, wako tayari kutoa ndagu, kuwafanya wenzao kuwa misukule. Ndio miungu hiyo. Kitu chochote kinachokutoa kwa Mungu na kukufanya wewe usimjue Mungu na wala usimvumilie Mungu, maana Mungu anapatikana kwa kuvumiliwa. Huwezi kumpata Mungu kama sio mvumilivu wala sio mtiifu. Mungu anatafutwa kwa bidii na maarifa yako. Kama tutamfuata Mungu kwa utiifu, Mungu atakuwa Mungu wetu kama alivyokuwa baba wa imani Ibrahimu. Kwa kweli tunapomwamini Mungu, yeye anakuwa Mungu wetu na yeye atafanyika kuwa hazina yetu. Na utagundua kwamba Mungu alikununua kwa gharama ya damu ya thamani ambayo aliimwaga pale mlima wa Golgotha Yesu. Na Mungu anataka uweze kuwa na ushirika naye, mahusiano naye, mawasiliano naye hata milele. Amesema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa. Nataka leo uanze kumuuliza Mungu akupe ufahamu unapojifunza somo hili la tofauti ya miungu na Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu aliwaongoza wana wa Mungu au watu wake waliomcha kuandika maneno kwenye kitabu hiki kwa njia ya miujiza, na Mungu ameyahifadhi kutoka vizazi vyote kupitia majaribio yote, na shetani akawa amekomeshwa. Ndio maana tunaona kitabu hiki ambacho kina vitabu 66, 66. Agano la Kale vitabu 37 na Agano Jipya vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Kwa hiyo tunaona Mungu ameweka au amehifadhi neno lake ambalo liliandikwa na watu wake au watumishi wake kwa njia ya miujiza ili kuweza kuhifadhi kumbukumbu kwa ajili ya watu. Labda niwaulize, ni wapi ambako miungu imeandika vitabu kuweka kumbukumbu toka vizazi hadi vizazi? Ni kweli kuna vitabu vya kichawi kule Uingereza, wanavyo vitabu vya kichawi kabisa, lakini sio Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kina sauti ya Mungu, kina agano la Mungu, kina ahadi za Mungu ambazo mwanadamu akizitii basi zinaishi na zinamfanya mtu huyo kupata badiliko la kiroho na kimwili pia. Tunaona maandiko haya ambayo tutayafundisha yanatoka kwenye kitabu cha Biblia. Kuna kitabu cha sheria, yaani Tora, kuna Zaburi, kuna maandiko ya manabii na kuna Injili. Nianze hivi, maana yake nilikuwa na tafsiri juu ya miungu na sitaki hata kwenda zaidi. Nataka nikwambie Kuna Mungu wa kweli mmoja, lakini iko miungu mingi. Kuna Mungu wa kweli mmoja tu, lakini iko miungu mingi. Na ndio maana nimesema hata wanadamu ni miungu, miti na kadhalika, lakini Mungu wa kweli ni mmoja. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo tunaona Bwana Mungu, unasikia neno Bwana Mungu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Watu wengi wanampenda shetani, na ndio miungu, na shetani ni miongoni mwa miungu, maana ni viumbe ambavyo Mungu aliviumba na vinawatumikisha watu. Na ndio maana unakuta watu wengi wameingia kwenye maagano ya kishenzi yanawatesa. Kwa nini naita maagano ya kishenzi? Kwa sababu yana malipo mabaya, yana matokeo magumu. Ndio maana unakuta watu leo wanateseka. Kuna somo linasema kwa nini watu wengi wanateseka wakati Mungu yupo? Ni kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wetu aliye Bwana mmoja ambaye anatakiwa kupendwa kwa moyo wako wote. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42, sikiliza Mungu anasema, mstari wa 14. Siku nyingi nimenyamaza kimya, nimenyamaza nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Nitaugua na kutweta pamoja. Nitaharibu milima na vilima, nitavikausha vyote vimeavyo. Nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa na kuyakausha maziwa ya maji. Nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasioyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyooka. Haya nitayatenda, wala sitayaacha. Watarudishwa nyuma, wataaibishwa sana, hao wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndinyi miungu yetu. Wanadamu wanaabudu sanamu za mawe na sanamu za madini. Fedha ziko humo, kuna wanadamu wako humo. Tunasikiliza shuhuda hapa, watu walivyokuwa wanafanyiwa na waganga. Mganga anageuka kuwa mungu wa mtu. Mganga ndiye anakuwa benki ya kuhifadhi pesa za mtu, kipato chako. Wewe una kiwanda, mganga ndiye anayekucontrol kwa remote. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hayasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa na nani? Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemwambia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana? Yeye tuliyemkosa Ambaye hawakumtaka kwenda katika njia zake, wala hawakuitii sheria yake. Kwa sababu hiyo alimwaga ukali wa hasira yake juu yake na nguvu za vita, akawasha moto wa kumzunguka pande zote, wala hakujua, ukamteketeza, wala hakuyatia hayo yote mioyoni mwake. Kwa hiyo Mungu anasema kuna miungu ambayo watu wanaiabudu, wanaitumikia, lakini Bwana Mungu wa majeshi anataka tumpende kwa moyo wake wote. Ukienda kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 18, neno lake linasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi Bwana, wala hapana mwingine. Mungu anajidhihirisha, yeye ndiye aliyeumba dunia, yeye ndiye aliyeumba ulimwengu wote na vitu vyote vinavyoonekana. Hakuna Mungu mwingine aliyehusika kuumba. Mungu hana mshauri wala hana mtu yeyote aliyemsaidia. Yeye kama Mungu ndiye alivifanya hivi vyote kwa ajili ya utukufu wake, wala hapana mwingine. Sema wala hapana mwingine. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 60. Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Bwana ndiye Mungu. Shetani na miungu mingine haitwi Bwana. Mungu ndiye anaitwa Bwana Mungu. Mungu aliye mtawala, aliye juu ya vyote, asiyelinganishwa wala kufananishwa. Na ukienda kitabu cha Isaya sura ya 42 tena mstari wa 8, anasema hivi, mstari wa 8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, yeye ni Bwana ndilo jina lake. Kwa hiyo tunaona tofauti ya miungu na Mungu. Yeye anaitwa Bwana ndilo jina lake, na utukufu wake hatampa mwingine, wala hata wapa sanamu sifa zake. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hayuko tayari kuabudiwa Mungu mwingine na sifa zake zikapewa sanamu, kama leo watu wanavyozihusudu sanamu na wanavyozipa sifa badala ya Mungu. Narudia ule mstari, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Na kama bado unaabudu sanamu na bado unaipa miungu sifa, basi Bwana ana wivu juu ya jambo hilo. Ukienda pale sura ya 43 mstari wa 10 na 11, Mungu anasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuiamini na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Mungu anajidhihirisha na kujithibitisha kwa kila kiumbe na kila mwanadamu anayeishi chini ya jua. Kama wewe una miungu mingine unayoitumikia na unawazuia watu wa nyumbani mwako wasimwabudu Mungu wa kweli ili waendelee kuabudu miungu, sasa Mungu anasema mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Kama unaabudu vinyago, unaabudu visanamu, hiyo ni juu yako. Lakini ujumbe wa leo lazima utofautishe miungu na Mungu. Na siku moja nitawafundisha juu ya miungu ni nini.
Maana hapa nilikuwa nataka nionyeshe tofauti ya Mungu na miungu. Kwanza Mungu atangulie ili tujue kwamba Mungu ni nani. Bwana ndilo jina lake, wala hapana jina jingine. Jina lake anaitwa Bwana, ndio maana anaitwa Yawe kwa jina la Kiebrania au Jehova kwa lugha ya Kiebrania. Mungu aliyepo, atakaye kuwepo, anayeishi milele yote, asiyelinganishwa wala asiyefananishwa. Na ukiangalia ule mstari wa 22 ile sura ya Isaya sura 45, ule mstari wa 22 niliokuwa namalizia, anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Miungu haiokoi, miungu ya wanadamu haiokoi, na wala wanadamu hawaokoi. Anayeokoa ni Mungu. Na anasema tumwangalie yeye tukaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa hiyo tunaona Mungu yuko peke yake, hafananishwi, alinganishwi. Kuna Mungu mmoja wa kweli. Tukienda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, tuone zile argument za mwanamke yule akimwambia Yesu, na Yesu anampa udhihirisho kwamba Mungu ni nani. Twende kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4. Twende tukasome kwanza mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana, Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza sorry, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alipokuwa hana budi kupita katikati ya Samaria, basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Watu walikuwa wamezoea kwenda milimani kuabudu, kwenda Yerusalemu kuabudu. Na pengine nikwambie usipoteze hela yako kwenda kuhiji kule Israeli, ukadhani kwamba ukienda kule ndiko aliko Mungu. Mungu yuko sasa kwa wale wanaomcha, na yuko anajidhihirisha katika nyumba za ibada tunapoliitia jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona Mungu ni mmoja wa kweli. Hao wengine ni miungu. Milimani kuna miungu, mapangoni kuna miungu, magerezani kuna miungu. Na tuone sehemu ya pili, Mungu ni wa rehema na neema. Kwa nini Mungu ni Mungu wa kweli na ni mmoja? Na kwa nini Mungu ni Mungu wa rehema na neema? Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 8 na 11. Bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele na hata milele. Ule mstari wa 11. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Je, watu wote wanayafanya maagizo yake? Ndio maana unakuta wanaenda njia nyingine, wanachepukia njia nyingine. Ukienda Zaburi hiyo hiyo 103 mstari wa 17 na 18. Bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele na hata milele. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Ni neno lililorudiwa kuthibitisha na kusisitiza, lina msisitizo. Ule mstari wa nilisoma mstari wa 17, mstari wa 8 na wa 11, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Maana mbingu zilivyoinuka juu sana, zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Hiyo ni mstari wa 8 na wa 11. Ule mstari wa 17, bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele na hata milele, maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Kwa hiyo Mungu anawarehemu watu wake na kuwaonyesha neema yake, haoni hasira juu yao, maana yeye ni mwingi wa fadhili. Mungu mbingu zake zimeinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake zilivyo kuu kwa wamchao. Na kuna mahali anasema kama baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Mungu awahurumiavyo wamchao. Mungu yuko tayari kukuhurumia. Haijalishi wewe umepitia wapi, umefanya mambo gani, umejichafua, umechafuka, watu wamekuchafua, yeye fadhili zake ni nyingi na rehema ni nyingi kwa wamchao. Ukienda kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 18, Biblia inasema, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu, kwa maana yeye hufurahia rehema. Mungu hafurahii udhalimu, wala Mungu hafurahii kuangamiza watu wake, wala Mungu hafurahii mateso ulionayo. Yeye ni Mungu aliye peke yake, mwenye kusamehe uovu, maana yeye hufurahia rehema. Rehema ni huruma, kuhurumiwa zaidi ya huruma. Anasema ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, na rehema zake ni mpya asubuhi, mchana na jioni, ndio maana hazikomi. Rehema za Bwana hazikomi, huruma za Bwana zinatufanya tusiangamizwe. Watu wengi duniani wote wangekuwa wameshaisha kwa sababu ya ghadhabu yake au hasira yake, lakini Mungu ni wa rehema. Na kuna wimbo unasema ni wa rehema, kweli ni mwingi wa fadhili na rehema. Ndio maana leo unanisikiliza, pengine umepotoka, umeharibu njia, umeenda kwenye njia zako, umechepuka njia kando, umemwacha Mungu wa kweli, unayela yela, unayomba yomba huko uliko, toka huko uliko.
Mungu yuko tayari kukusamehe. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 nilitangulia kusema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii na kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana. Huyu Bwana aliye mmoja aliyejaa rehema na neema. Ukiangalia miungu inaghadhabika, miungu inalipiza kisasi, miungu inaua, miungu inasababisha majeraha kwa watu, lakini Mungu ni wa rehema na neema. Zaburi sura ya 18 mstari wa 25. Mungu kwa mtu mwenye fadhili, au Bwana kwa mtu mwenye fadhili, utakuwa mwenye fadhili. Mungu anaangalia moyo wako umejaa fadhili, na akiangalia wewe umejaa fadhili, anakuwa mwenye fadhili juu yako. Anakufadhili kwa sababu ya kile kilichoko ndani yako. Mambo ya Nyakati sura ya 16 mstari wa 34. Daudi anaimba. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 16 mstari wa 34. Anaimba anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Mungu wetu ni mzuri, ingawa watu wanamchukia kwa sababu unahitajika uvumilivu na utiifu. Watu wengi sio wavumilivu, watu wengi sio watiifu. Wanataka njia za mkato, wanataka vitu rahisi. Na nilisema hivi, katika dunia ya leo tulionayo kuna mambo ya haraka haraka. Kuna hipsi za haraka, matako ya haraka, makalio ya haraka, weupe wa haraka, chakula cha haraka, samaki za haraka, vitu vingi vya haraka. Take away. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuweze kumjua Mungu aliye mwingi wa rehema na neema na mwingi wa fadhili kwa wamchao. Labda niseme jambo moja ambalo labda ulikuwa hujui, mwana wa Mungu. Hii ni sehemu ya 3. Mungu anakupenda kuliko unavyoweza kuwaza kwenye maisha yako. Watu wengi hapo wanaumwa, hapo wanalia, Mungu ameniacha, Mungu amenichukia mimi kabisa, naona Mungu bora anichukue. Mungu anakupenda. Sema, Mungu ananipenda kuliko ninavyowaza mimi. Kama unawaza vibaya juu ya Mungu, badilisha sasa mawazo yako ya kuwaza vibaya juu ya Mungu. Sikiliza, Yeremia anaandika hivi kwenye kitabu cha 31 mstari wa 3. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Hata wewe kunisikiliza, Bwana amekupenda kwa upendo wa milele, amekuvuta kwa fadhili zake. Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mwana wa Mungu, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Na niliwahi kufundisha akasema, wewe hapo ulipo ni wazo la Mungu. Wewe hapo ulipo ni wazo la nani? La Mungu. Ndio maana leo unapumua. Hiyo pumzi akitaka kuizuia haitafika kwako, utakufa tu. Unapishana na magari mangapi, unapishana na majoka usiku, lakini Bwana kwa sababu yeye ni mwingi wa fadhili na kwa sababu ana mawazo ya amani kwa ajili yako, wala hakuwazii mabaya kama wanadamu wanavyotuwazia mabaya. Hata wake zetu wanatuwazia mabaya. Mtu anaweza akawaza ili mwanaume bora life. Sasa fikiria sasa mpaka mke wako anakuwazia ufe. Lakini Mungu anakuwazia mawazo ya amani wala sio mawazo mabaya. Kuna watu ambao labda uliwahi kuwafadhili, uliwahi kuwasaidia, lakini wanakuwazia mawazo mabaya. Wanakuombea ufe. Kwa mfano hata mimi ninavyowafungua watu hapa, waganga na wenye masanamu huko majumbani mwao wananifyolea midomo inakuwa kama ya chuchunge. Kuna samaki anaitwa chuchunge. Wanakasirika, wanaomba nife kwa mume huyu angekufa bwana, ametuchosha kutuambia maneno ya Mungu. Watu ukitaja Mungu hata kwenye kusanyiko mahali mkawa mnaongea ongea, wewe anza kuzungumza habari za Mungu, utaona watu wanakufyolea, wanakuacha. Watu hawampendi Mungu ati. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Umefika mahali uko njia panda, hujui uelekee wapi. Ushuhuda ulikuwa unasema alikuwa anafika njia panda pale Bija, hajui aende wapi, anatekewa, anakaa barabarani. Mimi kuna watu mpaka na washanga, unawapigia honi barabarani, anakuangalia, anageuka na kuangalia, unajiuliza hivi huyu ni mtu pepo? Kwa sababu hajui kwamba Mungu anamwazia mawazo mema. Amepungukiwa na ufahamu, amepungukiwa na akili, amerukwa na akili. Ndio maana unakuta watu wanamchukia Mungu. Usimchukie Mungu, Mungu anakupenda kuliko unavyowaza wewe. Katika kitabu cha Malaki sura ya 1 mstari wa 2 anasema, nimewapenda ninyi, asema Bwana. Mungu amekupenda, ndio maana leo unanisikiliza. Habari za Mungu alivyo tofauti na miungu unayoitumikia au unayoiabudu. Zaburi 103 mstari wa 13 anasema, kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana awahurumiavyo wamchao. Kwa hiyo Mungu anatuhurumia, ndio maana hujafa, ndio maana hujakatika miguu, ndio maana hujapata ajali. Hata kama ulipata ajali, ndio maana umepona. Yeye ni Bwana Mungu wako aponyaye, yuko tayari kukuponya ili uweze kujua upendo wake kwa ajili yako. Isaya sura ya 38 mstari wa 17. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu. Huyo ni Isaya. Lakini kwa kunipenda, ee Mungu, umeniokoa na shimo la uharibifu. Yako mashimo ya uharibifu, mimi nimekutana nayo. Kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Mpendwa, labda nikuambie kwa nini ninasema niliwahi kukutana na mashimo ya uharibifu kwenye maisha yangu. Mwaka 84 ulikuwa mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata ajali mbaya ya basi iliyowaua watu 39. Basi letu lilipoteza control, likakufa breki na gia zikakataa kuingia, likadinda. Dereva alikuwa ni mahiri kabisa na alikuwa amejifunzia udereva. Akalipeleka mpaka mjini, likakata makona. Kuna kona pale Bukoba, kona kama 6 zinaitwa Nyangoye. Nyangoye maana yake ni ule mzunguko wa S, kona 6. Lakini hatimaye alipoona anaenda kutumbukiza basi kwenye mto, akaona aligonge kwenye mti, wakafa watu 39. Mimi na baba yangu tukapona. Nilivunjika miguu, nilivunjika nini, nikapoteza jicho. Lakini Bwana aliniponya kwenye shimo la uharibifu, aliniokoa kwenye shimo la uharibifu. Nafikiri Mungu aliniandalia ili nije nikuletee ujumbe huu. Na wewe ambaye unasongwa na dunia na matatizo, unadhani Mungu hakupendi, sasa labda ndio nafasi yako ya leo kutoka huko mashimoni, kutoka kwenye hayo magereza ambayo yamekufungia. Watu wamekuwa watumwa wa madawa, watumwa wa ndagu, watumwa wa uchawi, watumwa wa ushirikina. Hawampendi Mungu, lakini Mungu anasema anawapenda kuliko mnavyowaza. Watu wanawachukia watu wa Mungu. Kama mimi hapa nafikiri na maadui wengi kuliko wanavyofikiria, lakini Mungu anakupenda kuliko unavyowaza. Mtu mmoja aliwahi kukoroga sumu. Wakati anataka kuinywa akasikia sauti dirishani, kwenye tundu la kitasa. Zamani kulikuwa na vitasa vyenye matundu makubwa. Akasikia sauti inamwambia, Yesu anakupenda, usijiue. Na kuna watu ambao walikuwa wanawaza wafe leo, lakini Bwana anakuambia anakupenda kuliko unavyowaza. Usijiue. Kujiua ni kumwacha Mungu au kuchepuka kwenye njia zingine ambazo sio za Mungu. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu.
Kama alivyosema Isaya. Lakini kwa kunipenda yeye Mungu umeniokoa na shimo la uharibifu. Sema hayo maneno. Bwana amekuokoa na shimo la uharibifu, kwa maana amezitupa dhambi zako zote nyuma yako. Kwa hiyo wala wewe huna sababu ya kuendelea kujiona kwamba uko peke yako. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 na 19. Sikiliza, mwandishi anasema, Mtume Yohana, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Lazima ulijue pendo la Mungu au ulifahamu pendo la Mungu juu yako. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mungu alitupenda sisi kwanza, ingawa tulikuwa tu wenye dhambi, tulipokuwa wenye dhambi, tulipokuwa tungali wenye dhambi. Huko nyuma hakuna mwanadamu anaweza kuniambia yeye hajawahi kutenda dhambi. Na wako watu wanaohukumu wenzao wakidhani wao ni special kuliko wengine. Hapana, kila mtu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hata Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3, sema wote wameoza, wamepotoka, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kujihesabia haki kwa lolote, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wa 17, Bwana Mungu wako yu katikati yako. Sorry, shujaa awezaye kuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Aha. Kwa hiyo Mungu anatufurahia kwa kuimba. Yeye ni shujaa mwepesi awezaye kuokoa, atatushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika pendo lake, atatufurahia kwa kuimba. Nikwambie, jambo kubwa sana na muhimu katika maisha ya mtu ni kumkubali Mungu wa kweli na kumjua Mungu kwamba anataka ufanye nini kwenye maisha yako. Sikiliza kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Narudia, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Angalia sasa, watu wamjuao Mungu wanafanywa kuwa hodari na tena wanatenda mambo makuu. Ukiwa uko gizani au uko nje, uko duniani, huwezi kuwa hodari. Utaogopa wachawi, utaogopa kifo, utajaa wasiwasi, utajaa hofu, utavalishwa vitu vya ovyo. Mtu mmoja alinisimulia, alikuwa ametekwa na watu, wakampeleka kwa mganga kule sehemu za Tanga, wakamfungisha ilizi hiyo ya maandishi ya Kiarabu, wakaandika jina lake na yule aliyekuwa amemteka ili kuambatanisha pamoja. Wakamnywesha makombe, yako makombe yanaandikwa kwa karatasi ya wino mwekundu, wanaweka kwenye chupa, unaanza kuyanywa. Yale ni majini yale, ni Korani ambazo zimeandikwa, matarasimu yale. Sasa akasema nilipofika nyumbani nikasema, akili ikaniingia, ngoja nione humu ndani ya hii ilizi kuna nini. Alipofungua akakuta hiyo ilizi imeandikwa jina lake na jina la yule mtu aliyemteka, na chini kumeandikwa majina ya Korani. Akachoma. Baada ya kuchoma, lile jini lilikuja kumtokea katika ndoto. Salionekana anachomwa mtu, na hatimaye yule mtu akazinduka, na alipozinduka akaanza kumkimbiza. Kwa hiyo tunaona vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye ulimwengu wa giza vina madhara makubwa sana. Lakini Mungu anasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Na hiyo binti amekuwa hodari sana, hajaikana imani na bado anaendelea kukaa na Mungu wake. Anasema utafika mwisho, anasema watatenda mambo makuu. Ninakutarajia wewe Leo ukishatofautisha kati ya miungu na Mungu wa kweli, basi Mungu atakupa uhodari na moyo mkuu. Hautakuwa tayari kumkana Yesu kwa sababu ya njaa. Hautakuwa tayari kumkana Mungu kwa sababu ya shida ulionayo. Hautamkana Mungu kwa sababu ya magonjwa ulionayo. Hautamkana Mungu kwa sababu ya matatizo unayoyapitia au changamoto. Sikiliza. Umeona, unapoasi sauti ya Bwana, unapoasi amri ya Bwana, mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Zamani tulikuwa na wimbo unasema, Bwana wa mbinguni, nyosha mkono wako watu wauone. Kumbe mkono wa Bwana unapokuwa juu yako ni mateso. Na kweli tulikuwa tunaimbaga kwa sababu tulikuwa hatujui Mungu anyoshe mkono. Anasema unapoasi sauti ya Bwana, unapoasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Utaona maadui, utaona misukosuko, utaona magonjwa, utaona vita ambayo haikomi. Usimwambie Mungu anyoshe mkono juu yako. Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Wewe uko upande gani? Unaendelea kujitegemea na kujitumainia mwenyewe au unamtegemea Mungu? Jambo la tano, ukimjua Mungu ni lazima utamtafuta na kufanya mapenzi yake. Yeremia sura ya 29 mstari wa 13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponifuata, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, moyo wenu wote. Yuko tayari kuonekana, yuko tayari kupatikana. Mithali 2 sura ya 4 mstari wa 5, ukiutafuta kama fedha ndipo utakapo mpata kumjua Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tumtafute. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu au kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Uko tayari kumuomba? Uko tayari kumtafuta? Uko tayari kubisha ili Mungu apate kuonekana? Mithali sura ya 8 mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo uko tayari kumpenda na uko tayari kumtafuta kwa bidii ili upate kumuona huyu Mungu ambaye yuko tayari kujidhihirisha kwako. Bwana yumwema kwa hao wamungojeao, kwa hiyo nafsi mtafutayo. Maombolezo 3 sura ya mstari wa 25. Kwa hiyo Mungu anakuwa mwema kwa wale wanaomcha, wanaomngojea, wanaomsubiri, wanaovumilia, wanaotii. Ndio Bwana ni mwema wamngojeao, kwa nafsi mtafutayo. Uvumilivu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu, ili aweze kutofautisha kati ya Mungu na miungu. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26 na 25, 27. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wenu, mmoja wetu. Mungu anataka mataifa ya wanadamu wamtafute, ingawa kwa kupapasa papasa. Dini ulionayo ni kama kwa kupapasa papasa, lakini Mungu yuko tayari kuonekana kwa wale wanaomtafuta hata kwa kupapasa papasa, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, ingawa ni kwa kupapasa papasa. Jambo lingine la sita, Mungu anatutaka, na la mwisho, twende kwake. Tunaendaje kwake? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 9. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hata wageuzia mbali uso wake mkimrudia. Kwa hiyo Mungu anataka tumrudie. Ni kweli umepotoka, ni kweli umepotoshwa njia yako, ni kweli umeiacha njia ya Mungu au njia za Mungu, umeenda kwenye njia zako. Sasa Mungu anataka umrudie, urudi. Ndio maana anataka tuende kwake. Yaani mwisho lazima uende kwake. Utafika kwenye turning point. Kwa lugha ya Kiingereza turning point maana yake ni pale ambapo umepata akili sasa ya kurudi. Unasikia sauti ya kukwambia rudi. Leo nataka warudi watu wengi, rudini. Tokeni huko mliko. Jiachanishe na hayo mamiungu, jiachanishe na hayo mamizimu, jiachanishe na hayo mandagu, jiachanishe na mauchawi. Zaburi ya 86 mstari wa 5. Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Kwa hiyo Mungu yeye haangalii dhambi kama sisi tunavyoangalia dhambi za watu. Mungu haangalii historia za watu. Mungu anachokiangalia ni moyo uliotubu na kurejea kwake, moyo uliopondeka na kuvunjika na kurejea kwake, moyo ulio tayari kumtafuta Bwana. Na Yakobo anaandika kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Zaburi 145 mstari wa 18, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Zaburi 145 mstari wa 18. Isaya 1 mstari wa 18, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Mungu yuko tayari na anakualika uende kwake ili mkahojiane. Na ukienda kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi 29, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Je, uko tayari kwenda kwa Yesu? Je, uko tayari kuyaacha hayo mamiungu na vitu vyote ambavyo ulikuwa unadanganywa? Leo tumemsikia mtu anaitwa Bupere hapo. Amesema waganga ni watu wabaya. Angalia walichomfanyia, na wewe angalia walichokufanyia. Unateseka wala hujui kinachokutesa. Ni yale ambayo ulifanyiwa. Ulifanyiwa kwa sababu ulikuwa hujui. Mwisho, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 37. Yesu anasema, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mungu yuko tayari kukusaidia. Usikae nje. Usikae nje ya nyumba. Unajua ukilala nje ya nyumba unapigwa baridi. Kuna mateso kulala nje. Anasema sitakutupa nje kamwe. Mungu anakupa uhakika wa kumjua, kumfuata ili akupe pumziko. Kuna watu ambao wanaendeshwa na mawazo yao, wanaendeshwa na waganga, wanaendeshwa na maneno ya watu, wanaendeshwa na maisha, wanahangaika huku na kule, hawajazaa watoto, hawajui kilichoshika tumbo. Leo nataka nikuambie, mwendeeni huyu ambaye ni uzima, anayesababisha ng'ombe, wanyama wote wa porini na wa kufugwa wazae. Uzao upo, ila wewe hujaamini juu ya Mungu anayeweza kusababisha uzae. Na ukisikia neno hili, zaeni, unaweka kidole, unamwambia Mungu, ulisema zaeni, na mimi nitakuwa miongoni watakaozaa. Sitakuwa tasa, na wala miongoni mwetu hapata kuwepo aliye mgonjwa. Huzuni na kuugua utawakimbia. Magonjwa, kuugua, maradhi hayatanipata kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
Amina, mtu wa Mungu barikiwa pia.
Amina.
Na msikilizaji, naamini kabisa umepata ufahamu tofauti ya miungu na Mungu muumba mbingu na nchi au dunia. Tofauti ya miungu na Mungu muumba mbingu na nchi. Maana watu wengi wanaongea sana. Hata mganga mbona naye anatumia tu Mungu, anakupa dawa na kuambia Mungu akusaidie. Lakini sasa Mungu yupi?
Mungu yupi? Kuna Mungu wa dunia hii na kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi.